NYAPALA Entertainment, niko hapa katika kanisa lile lile ambalo nilikuambia kwamba nitakuwepo hapa, na leo tutakuwa tunakuletea mambo mazuri sana. Na hapa niko na mwalimu Solusi ambaye atatueleza kwa nini yuko hapa na kuna muunganiko gani kati yake yeye na kwaya ya Uwanjani. Mwalimu, karibu sana. Habari?
Nzuri ndugu mtangazaji, habari ya majukumu, habari ya Sabato.
Yaani habari ya Sabato, Sabato imekuwa njema sana.
Na mimi ni njema kwangu kwa sababu tumekutana hapa, maana ni siku nyingi.
Asante sana. Hebu niambie mwalimu, wewe tumekuwa tukikutana sehemu nyingi na hapa kati tumekutana tena. Na hapa namna gani hapa uwanjani?
Hapa uwanjani, ndugu mtangazaji, nimekuja kushirikiana na waimbaji wa kwaya uwanjani kwa sababu ya kusherehekea jubilei ya miaka 30. Si kitu kidogo sana ndugu mtangazaji, ni umri wa mtu mzima, lakini pia katika utendaji wa kazi ni miaka mingi sana na uzoefu mkubwa sana katika kazi ya Mungu.
Mwalimu, mpaka sasa hivi una muda gani ukiwa unafundisha kwaya?
Mimi nimeanza kufundisha kwaya nikitoka mwaka 1995 nikiwa kijijini kwetu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, kila sehemu ninakoenda nimekuwa nikitumika kwa kazi hii, na hata wewe unakumbuka kwamba nimeshawahi kufanya nawe kazi mwaka 2003 tukiwa pale Makongo, na bado naendelea kumtumikia Mungu mpaka atakapokuja.
Asante. Na pamoja na kutumika hizo kwaya, hii kwaya ya Uwanjani umewahi kupita hapo ukafundisha? Umewahi kufundisha hii kwaya ya Uwanjani au ni namna gani?
Hapana, sijawahi kufundisha kwaya hii, lakini walimu wake huwa tunakutana katika kufundisha katika makanisa mengine ambayo ni ya Kisabato, na tumekuwa na ushirikiano mkubwa, lakini pia ni miongoni mwa kwaya rafiki ambayo imekuwa tukishirikiana nao kwa kanisa la Keko katika zinduzi zetu za albamu Muonekano, lakini hata kwenye makambi pia mtaa wetu wa Temeke kabla tumekuwa tukishirikiana nao.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwaya marafiki sana, na ndio maana nimeona ni vyema kuja kuungana na wao hapa kwa ajili ya kusherehekea siku hii ambayo kwangu mimi ni siku itabakia kuwa siku ya kihistoria.
Asante. Mwalimu, kwaya nyingi zinaimba kama kuna mfumo note ni note ni tupu, na kama ni magita ni magita matupu. Lakini hawa uwanjani wanachanganya, wanaimba magita na wanaimba mfumo wa ile tunaita mziki sanifu. Na wewe ukiwa miongoni mwa walimu ambao wanafundisha mziki sanifu, hebu niambie wewe una nini cha kusema juu ya kwaya uwanjani?
Mziki ni mpana. Sasa kama mziki ni mpana, inabidi unagusa nyanja zote.
Ndio.
Na naamini kwamba unapokuwa mwimbaji, kuna wakati mwingine ukiletewa nyimbo za magitaa, hebu ingia humo ndani imba, kwa sababu mimi kama mwimbaji ninaamini ya kwamba si kwamba nitakuwepo kwenye kwaya ya Uwanjani au kwaya ya Keko au kwaya ya Makongo au kwaya ya Msingwa, lakini kuna wakati naweza nikaondoka nikaenda mazingira ambayo magitaa, amini kinanda kipo, lakini kuna magitaa. Sasa je, niache kuimba? Kwa hiyo nitalazimika kufanya nini? Kuendana na mazingira ya kule kwa ajili ya kumfanyia Mungu kazi. Kwa hiyo mwimbaji ni mtu ambaye anapaswa kuendana na wakati kulingana na mazingira jinsi yalivyo kwa ajili ya kumfanyia Mungu kazi na kutimiza utume ambao tumeagizwa kuufanya.